Tumeishia pale Sister ameshtuka usingizini mida ya usiku baada ya kusikia sauti za ajabu kama za watu wa kuongea kwa sauti kutokea nje. Sister aliogopa sana baada ya kusikia hivyo sababu mida anaingia Ulala alikuwa peke yake na katika mji ule hakuna mtu yeyote aliyemuona katika mji ule, na cha ajabu wakati anaingia katika mji ule, mji mzima ulikuwa na rangi nzuri na ya kuvutia, rangi nyeupe. Ila cha ajabu usiku alivyoshtuka alikuta chumba alichokuwepo kilikuwa kimebadilika rangi na kuwa rangi nyeusi. Hata cha ajabu mavazi yake, Sister alilala na mavazi meupe, ila cha ajabu anaamka anakuta amevaa mavazi meusi. Aliogopa sana kuona kitu kile. Mungu wangu, ni nini hiki? Mbona ni mambo ya ajabu? Imewezekanaje hii kitu? Sister haraka sana akaamua kuchungulia dirishani ili aone kuna nini kinachoweza kutoka kelele upande wa nje. Ile sister kuchungulia akaona kuna watu wengi tena wa ajabu waliovaa mavazi ya kutisha sana wakicheza na kufurahi katika eneo lile. Walikuwa wameuzunguka moto na kufanya sherehe zao za ajabu mida ya usiku. Ilikuwa ni mishale ya saa 9 za usiku. Sister sasa asijue cha kufanya, akifikiria akimbie au abaki. Na hata akikimbia hajui akimbilie wapi. Na hawa watu hajui kama watamduru au watamwacha. Alipata maswali mengi sana nini afanye, ila bado hakuwa na jibu. Mwisho wa siku sister akaamua abaki mule ndani aendelee kujificha, ila alikuwa anaomba sana Mungu watu wale wa ajabu wasije kuingia chumbani kwake. Yupo chumbani sister, usingizi haupandi kabisa, moja haikai wala mbili haikai. Sister yupo anazunguka tu katika kile chumba. Baada ya masaa 3 akaanza kusikia sauti ni kama zinapungua kuashiria sherehe hizo zinafika ukingoni. Sister akaamua kujificha, akaingia chini ya uvungu wa kitanda sababu alisikia sauti ni kama za watu zinakuja maeneo ya chumba chake. Ile amejificha tu, mara ghafla kweli kuna wanaume wawili waliingia mule ndani, kumbe kile kilikuwa ni chumba chao. Wanaume wale wakapumzika katika kitanda kile ambacho Sister yupo amejificha kwa chini. Ilikuwa inatisha sana sababu sister hakuwajua watu wale ni wakina nani na hakujua kama ni salama kuongea nao, hivyo kwa usalama wake aliona ni bora aendelee kujificha. Hatimaye jua la alfajiri likatoka kuashiria asubuhi imefika. Sister usiku mzima hakupata kabisa usingizi. Alifurahi sana kuona asubuhi imefika, hivyo alijua moja kwa moja wale watu lazima watoke. Kusubiri zaidi ya masaa 3 bado hata hasikii wale watu wakiamka wala hata kujitikisa. Baada ya muda mrefu kupita ila wale watu hawakuamka, akaona bora awaangalie. Ile sister kutoka pale chini ya uvungu ili awaangalie wale utu. Cha ajabu ile kuangalia pale kitandani haoni mtu yeyote. Hawa watu wako wapi? Hii inawezekanaje? Wametoka sangapi hapa? Na uhakika hawajaamka hapa sababu usiku mzima nilikuwepo hapa na sijawaona wanatoka. Basi sister hakujali sana sababu ni mambo ambayo hayamhusu, hivyo aliona ni bora aendelee na mambo yake. Kweli sister ametoka chumbani mule ili aendelee na safari yake. Ile kutoka mtawa alifumbua macho taratibu. Mji aliokuwa ameamka haukuwa wa kawaida. Majengo yalikuwa ya vioo vinavyong'aa lakini hayakuwa na watu. Anga lilikuwa jeupe sana, jua ni kali sana, kulikuwa na sauti za kicheko cha ajabu kama cha watoto waliokufa zamani, wakisikika katika nyumba za pembeni alizokuwa akipita. Katibu alipoanza kutembea, alihisi ardhi ikitetemeka polepole chini ya miguu yake. Lazima nifike mji mwingine. Hapa si salama, alijisemea. Sister alipiga hatua chache mbele huku ukungu mzito ukizidi kujaa barabarani. Hakukuwa na mtu yeyote, ila alihisi macho yakimtazama kutoka kwenye vivuli vya nyumba zilizochakaa pembeni mwa barabara. Ghafla, kitabu chake cha uchawi kilianza kuwaka mwanga wa kijani. Kilifunguka chenyewe na kuandika maneno: kamwe hutakiwi kugeuka nyuma wala kurudi ulipotoka. Ukifanya tu hivyo utabafilika na kuwa sanamu na roho yako moja kwa moja utaungana na mizimu ishio hapa. Kuwa makini sana. Sister aliogopa sana kuona maneno yale, hivyo ikawa ni funzo kwake ili asijefanya makosa. Sister akazidi kusonga mbele, ila akawa anasikia sauti za watu anawafahamu kwa nyuma zikimuita ili ageuke, sauti za mama yake, watu wake wa karibu ambao alikuwa nao katika kanisa la watawa, sauti hizo zikimwambia ageuke ili wamuone. Ila sister amehapata elimu na funzo ya kuwa hatakiwi kugeuka, hivyo alijua hao sio binadamu wa kawaida bali ni majini. Sauti bado zikizidi kumsogelea zikimwambia geuka, mimi ni mama yako, ila bado sister akazidi kuzipuuzia na kuendelea na safari yake. Hatimaye sister akaupita ule mji wa ajabu, akafika sehemu ambayo hakuzisikia tena zile sauti za kutisha. Alifurahi sana kuona amevuka ile sehemu. Kwa mara nyingine tena sister akakiuliza kitabu, hivi kwa nini ulishindwa kuongea chochote na ukaamua kunipa ujumbe wa maandishi? Kitabu kikamwambia, sababu endapo ningeongea tu basi usingefanikiwa kutoka pale, sauti yako ingejulikana na vile viumbe na ungekufa.
Hivyo kwa vile ulikuwa peke yako ilikuwa ni rahisi kutokuongea na kuvuka eneo lile salama. Sasa Sister kwa mbali anaona kuna jengo kubwa la kifalme kwa mbele. Sister akakiuliza kile kitabu, je, ndio hapa katika ufalme wa kusini? Kitabu kikasema ndio Sister, hatimaye safari yetu inakaribia kutamatika. Hapa ndio unapotakiwa kunifikisha. Sister alifurahi sana kuona safari yake inakamilika, bado kama umbali wa siku mbili tu, ila kwa mbali kabisa anauona ufalme wa kusini, na ndio ufalme aliotumwa kupeleka kitabu kile. Sister alizidi kuwa na furaha sana kuona hatimaye kazi yake anakaribia kuikamilisha kazi yake. Hatimaye baada ya siku mbili ya safari, Sister akafika katika geti la ufalme wa kusini. Ile kufika, walinzi wanamuuliza unataka nini mtawa? Sister akasema nina zawadi kwa mfalme. Walinzi baada ya kusikia hivyo wakampeleka Sister moja kwa moja hadi ndani ya ufalme. Kukuta wajumbe wa mfalme wakamkaribisha Sister karibu sana, ila kwa bahati mbaya mfalme ametoka ameenda katika ziara za kikazi, hivyo baada ya wiki moja atakuwa amerudi. Ila usijali, zawadi yake hata sisi tunaweza kuipokea. Ila Sister hakuwa anawaamini wale wajumbe, hivyo akasema ni vyema nimsubilie mwenyewe mpaka atakapokuja, siwezi kumpa yeyote. Wajumbe wakashangaa, ila wakasema hamna shida, tutakupa hifadhi ya kukaa hapa mpaka mfalme atakapokuja ili umkabidhi mwenyewe. Kasi Sister akakaribishwa vizuri na kupewa chumba kabisa ili ajisikie kama yupo nyumbani. Kweli Sister amekaribishwa vizuri. Hatimaye siku ya kwanza imeisha. Mara ya pili, hatimaye wiki nzima ikapita na mfalme akarudi katika ufalme wake. Ile Sister kumwona mfalme alifurahi sana. Mfalme yule akauliza, wewe ndio nimesikia una zaidi ya wiki unanisubilia katika ufalme wangu? Sister akasema ndio mfalme, ndio mimi. Mfalme akasema ni kitu gani special ambacho umeshindwa kuwaachia wajumbe wangu na ukaamua kunisubiri? Sister akasema kabla sijasema kuna maswali kwanza nataka nikuulize. Kumbuka Sister aliambia amuulize maswali matatu mfalme ili ajue ni mfalme sahihi au la. Wajumbe wote walishangaa kuona ujasiri wa Sister upoje. Ameulizwa swali na mfalme na hajamjibu, bali yeye ndiyo anataka kumuuliza swali mfalme. Kila mtu alishangaa. Wajumbe wakamuuliza, hivi wewe una akili kweli? Badala ujibu swali wewe ndio unauliza swali. Ila mfalme hakuwa na hasira wala jazba, bali alikubali tu tena kwa furaha, hamna shida Sister, niulize kitu unachotaka kuniuliza. Kwa wafalme wengine wangetaka kuonekana ni wakali na wababe tena kwenye ufalme wao, ila mfalme yule alijishusha na kutaka kusikia nini Sister anachotaka kusema. Sister aliona mfalme amefaulu mtego wa kwanza na kuona huenda huyu ndiye mfalme sahihi. Je, unadhani yule ndiyo mfalme sahihi anayepaswa kupewa kitabu kile cha ajabu au la? Basi usiache kunifollow na kuandika part 8.